Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Huwa watu wote wanasubiria mwisho wake utakuwa vipi, lakini mtume hakuwa hivyo. Mtume ujio wake tu watu walipigwa na mshtuko kwamba ikiwa mwanzo wake ni hivi, ulimwengu umeshtuka, ulimwengu umenawirika kwa sababu ya kuja Bwana Mtume Muhammad, mwisho wake utakuwaje? Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama watu wasishindwe kumwelewa kati yeye ni Habibur Rahman? Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye alituambia katika Al-Qur'anul Karim, akatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii ni maarufu, aya ambayo kila siku twaisoma, aya ambayo kwamba ukiisoma wewe moyo wako unapata furaha, moyo wako unapata inshirah, bongo lako unaona limesuuzika, moyo wako unaona raha kusoma aya hii, sababu ndani yake katajwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio akatuambia idha dhakarnahu fil masmar yatibu samar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimtaja katika jambo lako, lile jambo lako huwa ni zuri. Katika mazungumzo yoyote watu watayazungumza bila ya kutajwa Bwana Mtume Muhammad, mazungumzo hayo hayawi mazuri. Watu zaidi ya hawa, ita watu kama hawa katika majilisi zingine zozote ambazo hataji Bwana Mtume Muhammad, hawawezi wakapata furaha kama ambayo kwamba wewe waipata sababu wewe wamtaja Bwana Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu katika hii aya akasema inna Allaha, akatumia wenzetu hawa wanatuambia kwamba zikija hizo alati, ametumia vyombo hapa, ametumia inna. Mwenyezi Mungu mambo yake hataki inna, kwa sababu katika kuzungumza zile zikija zile ala za taukidi, yaje mambo ya habari na nini inshai, labda zije, lakini na zije zile alatu taukidi zile, huwa kuna sababu kwanza yale maneno yalipingwa mwanzo, huja akatangulia maneno watu wakayabishia. Sasa ikishabishiwa yale maneno, zinakuja zile inna na nini kuja kuthubutisha kwamba haya ni kweli.
Sallu ala rasulillah.
Hapa haikuja hivyo, haya maneno hayakupingwa mwanzo. Kwa nini kuja hivyo? Kwa nini kusema inna Allaha? Tena Mwenyezi Mungu akatumia ismu yake ambayo kwamba ni kubwa sana, Allah. Hal ta'lamu lahu samia, je, wajua ismullah ina somo wake? Hakuna, huwezi ukapata. Watu walijaribu jaribu kujiita majina. Yule mmoja alijaribu katika zama zilizotangulia kumuita mtoto wake Allah, basi wanasema kiliteremka kimondo kutoka mbinguni kikammaliza pale pale. Hal ta'lamu lahu, ikiwa Mwenyezi Mungu katumia hivyo, kasema inna Allah, maana yake ni kwamba haya maneno yanokuja mbele yana faida na wewe usiyakose, na wewe fanya bidii uyapate, hustahiki kuyakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema inna Allah, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu na malaika. Al-idafatu tadullu ala tashrifi, mnatuambia inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake. Hakusema inna Allaha wa innal malaikata, wale malaika na wenyewe wakapata idhafa ya Mwenyezi Mungu, wakazidi kupata tashrifu.
Allahumma salli wa sallim.
Yusalluna, akasema hivyo, akatumia sighul mudhari. Na sighatul mudhari mnatuambia tadullu ala al-istimrari tajaddudi, inakwenda hivyo. Anamswalia, yusalluna, wanamswalia. Swala tutakalojiuliza tukitaka tujue daraja ya mtume, Mwenyezi Mungu amesema yeye anamswalia mtume, yani anamteremshia rehma. Alianza lini? Tumjue mtume daraja yake, kwa sababu amesema yusalluna kwa fi'lu mudhari, maana yake inaendelea hii sasa. Lakini alianza lini? Alianza pahali ambapo kwamba hapana mwanzo.
Yaani kila ukitaka kufikiria kwamba Mwenyezi Mungu alianza lini kumswalia Bwana Mtume, huwezi ukapata. Sababu sisi watu wa tarika ni maashaira. Ashaira katika akida yetu tunasema kwamba kalamuhu kawasfihi alqadimi lam yuhdith almasmu'a lilkalimi. Kalamu yake Mwenyezi Mungu, maneno yake Mwenyezi Mungu ni kama wasfi yake, sifa yake Mwenyezi Mungu ni qadim. Hivyo ikiwa maneno yake Mwenyezi Mungu ni qadim, maana yake alianza kumswalia mtume sehemu ambapo kwamba hapana mwanzo. Kama namna ambavyo huwezi kupata wasfi ya Mwenyezi Mungu ilianza lini, ni qadim, na mtume aliswaliwa qadim,
Sallu ala rasulillah.
aliswaliwa hivyo.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala.
Na ikiwa Mwenyezi Mungu anamswalia Bwana Mtume Muhammad, yani kwamba anamteremsha rehma, swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni rehma. Tumeambiwa hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio rehma, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anamteremsha rehma kwa kule kumswalia yeye anamteremsha rehma mtume, hivyo ni rehma na ndo rehma ya hakika. Na yeye mwenyewe akatueleza tumjue ni nani, akasema msinione mimi mkaniona ni Muhammad tu, na innama ana rahmatun muhda, akaifunga hivyo. Watu wakasiri mko hapa, akafunga. Japokuwa kuna kasri qalbi, kuna kasri ifradi, kuna kasri ziko nyingi, lakini kasri hii mtume akafunga akasema mimi maana kuna watu wanaitakidi hivyo mpaka leo kwamba Muhammad sikasema mtume bwana, yeye mwenyewe akasema kul innama ana basharun mithlukum. Kuna hizi aya wajua, tusipozisema mmesema tusiingize hizi ala, lakini chachu hizi ni chachu, tuziguse kidogo ziweze kueleweka. Kwa sababu kuna mtu anaipata aya hana zile muahilat zinazompelekea aweze kufahamu. Wajua, mtu anapokuwa juu yako kaelezwa wajuu, hata kama itakuja aya inaeleza kwamba labda yeye anateremshwa daraja, wewe natakiwa urudishe akili yako mara mbili. Inawezekana vipi? Huyu ni mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivi mtume aweza kuwa kama mimi? Kul innama ana basharun mithlukum, kasema hivyo mtume, mimi ni bashari mfano wenu. Kwanza ukiangalia katika haya asbabi nuzul, ukiangalia hii aya tuelezwi sisi, hii aya walikuwa wakielezwa Banu Israila, wale ambao kwamba futinu ala anbiyaihim, walifitiniwa juu ya mitume wao, kwa sababu Banu Israila walikuwa na sifa mbili: wakimpenda mtume wanampandisha daraja mpaka anakuwa ni Mungu, wakimchukia wanamchukia kweli kweli mpaka ndo ma antum illa basharun mithluna, ambia wewe na wewe ni mtume wewe, wewe tumekubeba tukakulea, unadai ni mtume wewe, wacha mambo yako bwana. Walikuwa na sifa hiyo. Sasa hii aya ikaja kueleza wao, hatuelezi sisi ummati Muhammadi.
Sallallahu
Sasa unaposoma aya kama hivyo, yani imeeleza kwamba suna mtume kasema mwenyewe, kasema la tufadhiluni ala Musa, msinifadhilisheni mimi mkaniona ni bora kuliko nani? Nabii Musa. Kila kitu kinachokuja huwa kina sababu. Sababu ya hii hadithi ni nini mpaka mtume kusema hivyo? Kuna wana wawili walikuwa wanafanya biashara. Mmoja alikuwa ni Myahudi, mmoja ni Muislamu. Madina walikuwa wanafanya biashara. Myahudi ndo alikuwa na bidhaa, anauza ile bidhaa yake. Muislamu akamwambia nipunguzie. Yule Myahudi akasema la, siwezi nikakupunguzia mimi. Bwana nipunguzie. Mbia la, siwezi nikakupunguzia. Akaapa huyu muuzaji huyu, walladhi istafa Musa ala alalamin, na apa na Mwenyezi Mungu ambaye amemchagua Nabii Musa kuliko viumbe wote, siwezi nikakupunguzia. Wenzetu walikuwa na mahaba ya kweli kweli ya Bwana Mtume Muhammad. Alipofadhilishwa mtume mbele yake, yule sahaba alimtandika makofi yule bwana. Una adabu wewe, unasema mtajia Musa mbele ya Bwana Mtume Muhammad, unamjua mtume wewe? Akamtandika makofi. Huyu Myahudi akasema basi nitakwenda kushtaki, mtume ni rehma, mtume usikiliza mashtaka yoyote, nitakwenda kushtaki mimi. Ndo akaenda kumshtaki. Alipomshtaki mtume akaona yeye masahaba anakwenda mbali hawa. La tufadhiluni ala Musa, nyi masahaba nyinyi msije mkaniona mimi ni bora zaidi kuliko nani? Ndio kisoma katika Qur'ani, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, hao mitume hao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Maana masahaba walikuwa na nabra, walikuwa na akili za kushika Qur'ani wakaifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii aya hakutajwa.
Wa rafa'a ba'dahum darajati minhum man kallama, miongoni mwao Mwenyezi Mungu amezungumza nao, wengine amewapa vitabu wakaelezwa sifa zao, lakini mtume hakutajwa, akasema tu na baadhi yao tumewanyanyua daraja. Alonyanyuliwa daraja nani? Mtafute, ukimtafuta ndo utamjua ubora wake. Wajua kitu saa nyingine huwa hakitajwi sababu na wewe upate kuumiza akili. Upate kuumiza akili. Hicho kishamjua sasa, baada ya kuumiza akili utampenda mno. Ukisoma hivi wale maswahaba ndo tukitajua katika shairi zile, sio? Wa in dhakaru najiya turi fadhkur najiya al-arshi muftaqiran litaghna fa inna Allaha kallama dhaka wahyan wa kallama dha mushafahatan fa adna.
Allahumma salli wa sallim.
Ikiwa watamtaja huyo najiyu tur, watamtaja Nabii Musa wajifakhiri naye, fadhkur najiya al-arshi muftaqiran litaghna, mkumbuke alozungumza katika arshi, tena wewe uwe ni mwenye kumhitajia ili upate faida.
Allahumma salli.
Sallu ala rasulillah.
Fa inna Allaha kallama dhaka wahyan wa kallama dha mushafahatan wa adna. Nabii Musa wakati anazungumza Mwenyezi Mungu ilikuwa ni wahi, ni munajaa, ilikuwa ni wahi, hakuwa yeye na Mwenyezi Mungu ni mushafa. Lakini bwana Mtume Muhammad mushafahatan bana wa adna, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa.
Allahumma salli wa sallim.
Hiyo daraja ya bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa Mwenyezi Mungu alizungumza na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasina pazia yote na akamsogeza karibu. Qissatul Isra na Miraj ni maarufu. Nabii Musa alipokwenda katika munajaa katika yenye kutakaswa, vua viatu vyako, na bwana Mtume tuliambiwa nini? Akatuambia ile shairi, akatuambia wa na'lun tadusu al'arsha nafsi fidauha idha wudi'at fawqa ar-ru'usi lana ta'alu shifaa'un lana min kulli da'in wa innama haqiqatuha tajun wa suratuha na'lu.
Allahumma salli.
Ikiwa Nabii Musa aliambiwa vue viatu, viatu vya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilikwenda katika arshi bwana, na kile kiatu, shairi anasema mimi natamani kile kiatu nikitumie, nikitumikie, nikibebe kile kiatu. Kile kiatu maswahaba walipata sharafu kwa sababu ya kumtumikia bwana Mtume Muhammad. Kuna mwingine kazi yake ilikuwa ni kubeba mswaki wa Mtume, aachi mswaki huo. Kuna mwingine kazi yake ni kubeba viatu tu. Leo watu hata viatu vya mashehe hawataki kubeba.
Ya salam.
Matokeo yake wanaishia kubeba mabegi tu migongoni, kwa sababu hawataki kutumikia watu.
Inna lillahi.
Na ilaihi rajiun. Sasa Mwenyezi Mungu, turudi kule nimalizie, atuambie yusalluna ala nabi, anamteremshia rehma Mtume. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma, rehma ambayo kwamba mimi na wewe inatakiwa rehma hiyo tufanye bidii tuipate, rehma hiyo tuitangaze, rehma hiyo tuishangilie. Na kumtangaza bwana Mtume ni pepo.
Allahumma salli wa sallim.
Msome Sayyidina Hassan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Yule bwana alipomshambulia Mtume kwa mashairi, Sayyidina Hassan alikuja akasema yeye, hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wali inda Allahi fi dhaka aljazau. Umemshambulia bwana Mtume, mimi ninamjibia bwana Mtume, na mimi kumjibia Mtume nina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakapomtangaza Mtume pepo nayo. Unajua aliambiwa nini Sayyidina Hassan baada ya maneno? Aliambiwa jazauka ya Hassan inda Allahi aljanna.
Allahumma salli wa sallim.
Saleni Mtume.
Allahumma, malipo yako wewe kwa sababu umemtetea tu bwana Mtume Muhammad, pepo yako.
Sallallahu.
Hivyo hapa ndugu zanguni ni pepo tu hii. Kumtangaza Mtume hii ni bishara. Sayyidina Hassan alipewa hivyo, na wewe ndo hivyo hivyo, mtangaze Mtume. Muhimu tu dhana zetu ziwe nzuri. Yani majlis kama haya tunapokaa katika vikao kama hivi, ndugu zanguni, tukija hapa lazima tutengeneze dhana zetu ziwe nzuri, nyoyo zetu ziwe nzuri. Yani utakapomuona mtu usiwaze ubaya wake, la, waza ile athari yake, anwari zake, kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, huyu anamtaja Mwenyezi Mungu, huyu anamsifu Bwana Mtume Muhammad. Ukiwaza hivyo, wenyewe wanasema watu masufi ni wilayatun sughra, uwali mdogo.
Allahu akbar.
Lazima utakapokuja katika majlisi yoyote, tengeneza dhana yako. Yaani utakapomuona mwenzako cheka na yeye, Furahika na yeye, usimwazie wewe aliniibia huyu. Alikuibia, je kama alitubia? Shukran, shukran Sheikh. Jazakallahu khair.
Allahumma salli
Shukran.
Allahumma salli ala
Yaani utakapomwona mtu wewe lazima uitakidi dhana nzuri. Utakapokuwa mtu unaitakidi vibaya katika ilmu nafsi, pia na wewe nafsi yako ni mbaya. Nabii Isa alayhi salam siku moja alipita na wanafunzi wake pahali, wale watu wakawa wanamshambulia Nabii Isa, wakimshambulia wakimtupia maneno, yeye anawaombea dua. Wale wanafunzi wakawa hukereka, Nabii Isa, hawakushambulia wewe, mbona unaambia maneno mazuri? Aseme kwani nini? Mtu akikushambulia na wewe mshambulie. Akamwambia kullun yunfiqu mimma inda, kila mmoja hutoa kila alichokuwa nacho. Mimi sina maneno mabaya na maneno mazuri, ndio maana huombea dua. Sasa ndo tutahadhari ndugu zangu, ni
Allah. Allahumma salli ala.
sio mtu amekwambia mwizi na we mwizi. Yule Abbas Mahmud al-Aqadi, mufakiri mkubwa wa Kiislamu, anasema kwamba usije ukasema maneno haya kwamba mimi mtu atakavyokuwa na mimi ndio nitakavyokuwa hivyo hivyo. Wewe utakuwa ni mwovu zaidi duniani kuliko watu wote. Yaani mimi nitakuwa mtu atakavyokuwa hivyo hivyo, atakavyonijia na mimi nitakuwa kama yeye. Utakuwa, kwa sababu kuna mtu atakuja ni mwizi, utaiba. Sikakuibia, utamuibia. Atakuja mwingine kakutukana, utatukana. Atakuja mwingine kakudharau, au utamdharau. Utakuwa ni muovu duniani kweli kweli. Akasema ukitaka vizuri, ishi na watu kwa lile ambalo kwamba wewe unapenda wa kuishi hivyo na jambo hilo. Wewe unataka watu wakusalimie, watu wakupende, anza wewe. Ndio Bwana Mtume katika hadithi yake anasema sio ahibba linnasi ma, unaona ahibba sio kwamba watu wakupendelee lile wewe unalipendelea, anza wewe. Ndio kanuni ahibba linnasi, Mtume akasema hivyo, uanze wewe. Sasa lazima tutengeneze dhana zetu ziwe nzuri. Nikimalizia maneno yangu, kwa sababu dhana inapokuwa nzuri utaweza ukaona vitu vya ajabu wewe vinakutokea. Sayyidina Imran bin Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni sahaba Bwana Mtume Muhammad, na wanawachuoni wanasema kwa kumtaja sahaba huyu milango ya mbingu inafunguka, na si kwa sababu tunamtaja usiku Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya mbingu, rehema ziteremkie. Huyu sahaba huyu anasema alikuwa kaonjwa na bawasiri. Masahaba walikuwa wakienda katika vita, wakienda wapi, yeye kaonjwa huyu, damu zinamtoka, damu zinamtoka, akitaka aende katika vikao vya Bwana Mtume Muhammad kumsikiliza mpaka abebwe, abebwe na ifunikwe shuka, kwa sababu damu zinatiririka, afunikwe. Lakini katika hali hii yeye alikuwa anawaona malaika na anawasalimia.
Allahu akbar.
Hali yake hii, ugonjwa wake huu, alikuwa malaika anawaona na malaika wanampa mkono, wanamsalimia. Siku baadhi ya siku akachoka, sababu watu hawapendi kuona vitu vibaya saa zote kwako, wanakuchoka. Baadaye akamfuata Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yuafiyani, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe afya, hii hali imenichosha mimi. Mtume akamwambia, unataka dua, unataka afya? Mtume akanyanyua mikono sallallahu alaihi wasallam, akanyanyua mikono pale pale, yule bwana akapona. Fakharaja, wanasema farhana masurur, akatoka naye amefurahika, akapona. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaja analia mbele ya Bwana Mtume Muhammad, akaja analia, fika mbele ya Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wa alihi
Mtume anamwambia, mbona unalia, una nini? Anasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na magonjwa yangu na matatizo yangu, lakini malaika nilikuwa nawaona na wananipa mkono na wasalimia mimi, lakini sasa siwaoni. Bwana Mtume akacheka sallallahu alaihi wasallam, ya Imran, hadha bihadha, hili ni badala ya lile. Unataka waone malaika, subiri katika tabu zako. Unataka malaika wakusalimie, subiri katika shida zako. Hapo hapo akasema, ya Rasulullah, ikiwa mimi niwaone malaika mpaka niwe hivi, nirudishie hali yangu, muombe Mwenyezi Mungu anirudishie hali yangu ili niendelee kuwaona malaika. Kweli akaombewa dua pale pale, akarudi katika hali yake, lakini malaika wanampa mkono. Hivyo tutengenezeni dhana zetu. Alimamu Suyuti Katika Husnul Muhadhara fi Akhbari al-Qahira alitupa mfano mzuri sana, mimi napenda kuutaja. Anasema kwamba unaona watoto hao hawawezi wakachukiana bwana, hawawezi wakagombana maisha watoto hao kabisa. Alimamu Suyuti akatueleza kitu cha ajabu, akasema khamsun fil atfali law kanat fil kibari maa khaliqihim lakanu awliya. Watoto wana mambo matano. Hayo mambo matano hayo sisi wakubwa tukiwa nayo tutakuwa mawalii wakubwa. Hawa watoto hawa. Nitaje baadhi ya mawili tu nikae, kisha mengine tutataja siku nyingine. Ya muhimu akasema kwamba wao yakuluna ta'ama mujtami'in, sifa ya watoto wanakula chakula kwa kukusanyika, hawanyanyapaani watoto. Au atakapokuwa mtoto wako mfungie ndani na mageti, akisikia sauti ya mwenzake utamwambia njoo tule, hata kama geti alipitika atamuita mwenzake, bwana njoo tule. Wakubwa hatuna hii. Alimamu Suyuti anasema tukiwa nayo haya sisi ni mawalii. Nitaje lingine la pili. Lingine la pili akasema wa idha takhasamu, na pindi wanapogombana watoto, wakitokea mmoja amekuwa Mchina mwingine Mjapani, wakazipiga tasalahu nini tasarau ila sulhi, wanafanya haraka mno kupatana. Yani ile ni katiba yao watoto, lazima tuelewane haraka mno. Ndio maana utakuta wamepigana hapo hapo, mida wamekaa wanacheka.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.